Mimi kwa jina naitwa Charles Joseph, ni rafiki yangu ambaye anaumwa hapa, na hapa tumetoka udini, kwa ni vema tuje tupate baraka za Mungu hapa. Kwa kuwa jana nilikuwa nasikiliza kipindi cha Nabii Linus, nikaguswa kwamba niweze kumleta rafiki yangu hapa.
Huyu rafiki yako umejuana naye lini?
Nimejuana naye kama miaka 3 iliyopita, na tulikuwa tunashirikiana mambo mengi sana. Mara ya mwisho alikuja akaniambia kwamba alikuwa ameenda uwani asubuhi, akaja akadondoka, akapoteza fahamu. Baada ya hapo akaniambia, bwana, naomba unipeleke kanisa lenye uwezo wa kuniombea mimi, kwa sababu yeye ni Muislamu. Baada ya hapo tukapanga kweli siku moja tuje kanisani, lakini kutokana na mazingira alikuwa kidogo na tofauti, akaja akasafiri akaenda nyumbani kwao Kondoa. Baada ya hapo akanipigia simu kwa sababu na mwenzio nimelazwa na hapa niko hospitalini. Pakapita kama siku mbili tatu hatukuwasiliana. Baada ya hapo akanitumia message ya kusema na mimi niko hospitali ya General nimelazwa. Ikabidi niende nikamwone, na nilipofika nikakutana na ndugu zake, mama yake mzazi akiwemo mdogo wake, anieleza hali halisi ya mgonjwa. Baada ya hapo kwa kweli nilifanya jitihada, nikauliza kitu gani kinachomsumbua zaidi, akaniambia bwana ana matatizo kwenye moyo, moyo umekuwa mkubwa na mapafu pia yamejaa maji.
Okay.
Lakini kutokana na uchunguzi wa daktari wakaniambia kwamba tatizo lile lilikuwa limeshapungua.
Mimi ndo mama mzazi wa mgonjwa. Kwa muda mrefu ameishi Dodoma, mimi nipo Kondoa.
Ndio. Haya.
Matatizo haya yalimtokea kwa maelezo yake, alikuwa anaenda uwani, akadondoka uwani, akapoteza fahamu muda wa siku nzima. Leo nikamwambia hivi, kama wewe hali imekuwa ni nzuri na unaendelea kuumwa, umeenda hospitali majibu hamna, njoo nyumbani. Akaja nyumbani mwenyewe. Jitihada zilizofanyika nyumbani ni mtu anaendelea kuumwa, tukaenda hospitali Kondoa. Tulipoenda Kondoa ikapimwa, majibu hayaonekani. Amepima vipimo vyote, hakuna majibu. Ikabidi aambiwe tu labda kwa ameze dawa za TB.
Okay, sasa hebu tuambie ni lini ambapo aliondoka?
Kama miezi 2 iliyopita.
Miezi 2. Kwa ndani ya miezi 2 bado anaumwa.
Bado.
I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I long to sing your praises. I'm so glad.